Naitwa Brigita Steven, ni mkuu wa maduka ya rejareja Vodacom Tanzania. Kwa kweli leo tuna furaha kubwa sana sisi Vodacom tunapoanza wiki hii ya huduma kwa wateja. Tunapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wateja wetu wote watembelee maduka yetu mbalimbali yaliyokuwepo Tanzania nzima. Tuna maduka ambayo yanaitwa Service Desk. Haya ni maduka mengi yako karibia 350 sehemu mbalimbali, na tuna maduka pia yanaitwa Vodacom Shop yako 101. Lengo kubwa kwa nini tumefungua maduka yote hayo ni kuhakikisha tunawafikia wateja wetu kule ambako walipo. Sisi ni mtandao ambao unaongoza namba 1 Tanzania, na ndio maana tunasema kwamba lazima tuwe karibu na wateja wetu kuhakikisha wanapata huduma na wanajua bidhaa mbalimbali sisi Vodacom tunazozitoa. Kwa hiyo ningependa tu kuchukua nafasi hii nirudie tena, karibuni sana wateja wetu katika maduka yetu ya Vodacom Service Desk na Vodacom Shop, mjipatie huduma mbalimbali tunazozitoa. Pamoja pia mnaweza mkanunua vitu mbalimbali kama simu. Tuna simu za smartphone kwa bei nzuri kabisa, na pia tunakupa uwezo wa wewe kama hauna hela kamili unaweza kuwekesha kidogo kidogo ndani ya miezi mitatu ukaweza kujipatia simu yako. Ukiwa umeona matangazo yetu ya bidhaa na huduma mbalimbali ambazo huzielewi, fika kwenye maduka yetu. Narudia tena, Vodacom Service Desk au Vodashop, tukuelezee, ukutane na wahudumu wetu wakuelezee. Hivi karibuni tumezindua huduma yetu ya Pindua Pindua. Kama kuna kitu hujakielewa, njoo tukuhudumie, tukuelezee kwa undani, ili ukiondoka basi utakuwa umeshajiunga na unaanza tu kupinduka pinduka taratibu na Vodacom, unafurahia huduma zetu.
Kwa jina naitwa Vanessa Mlawi. Niko katika kitengo cha maduka ya rejareja na ni meneja wa duka letu la Mlimani. Karibuni sana. Mwezi huu tuko na wiki ya huduma kwa wateja, na wateja wanapofika wanakuwa na wanahitaji huduma mbalimbali, na moja ya huduma ambao tunawapa, kwa mfano tunaweza kuwahudumia ni wateja ambao wanatuma hela kimakosa kwenda kwa wateja wengine. Akija kwanza, tunachofanya ni tunahakiki kwanza kama taarifa zake ziko sahihi na kile ambacho tutakiona kwenye system yetu, kama jina ni sahihi, kitambulisho chake tutamuomba, tutaangalia na pia kwenye system zetu kama linasoma jina lile na ni la kwake. Vile vile tunaangalia kama kweli yeye ndo aliyetuma hiyo hela na kama hela ipo kule upande wa pili. Kama hela ipo upande wa pili, sisi tunachofanya ni tunazuia, inakuwa hewani, lakini inakuwa haijarudi upande wake wala kule haitaweza kutolewa alipokuwa anataka kutuma. Kwa hiyo tukishafanya hivyo, tunapeleka katika kitengo husika kwa wao kushughulikia zaidi. Lakini vile vile kama hela ambapo kule atakuwa amepeleka haipo, tunamwambia mteja ukweli kwamba hela haipo kule alipopeleka. Na katika procedure inayofuata tunamwambia kwamba mteja kama atataka kufuatilia zaidi, hiyo inakuwa kesi ya polisi, kwa sababu kule ambapo alipotuma kama hela imetolewa, inamaanisha huyo mtu amefanya wizi, ile hela haikutakiwa kuwa yake. Kwa hiyo vile vile anaweza akaendelea kwa njia hiyo.
Kwa jina naitwa Linda Mkwawa, niko kwenye kitengo cha back office kama supervisor. Katika kitengo chetu Vodacom, kama back office, matatizo na malalamiko ambayo yanakuja yanaletwa na mteja hapa baada ya kutoka call center, matatizo yale yanatumwa kwetu kwenye kitengo chetu cha back office. Baada hapo tunaifanyia utafiti zile taarifa. Kwa mfano kama mteja ametuma hela kimakosa, tunafanyia utafiti, na baada ya hapo kama kila taarifa tuliyopata kuhusu huyo mteja zimekamilika, tunaweza kuwarudishia wateja wetu pesa zao ndani ya masaa 2. Na kama siku nyingine unaweza kukuta inachukua muda zaidi ya masaa 2, ni kwa sababu zile taarifa na jinsi tunavyofanya utafiti kuhusu taarifa za huyo mteja bado haijakamilika. Kwa baada ya hapo ikichukua zaidi ya masaa 2, tunamtaarifu mteja azidi kusubiri, kwa sababu tunaamini kwamba mteja huwa anahitaji hizo pesa katika huo muda ambao amekosea kutuma hiyo hela. Kwa hiyo hicho ndio tunachokufanya, na tunaamini kwamba wateja wetu wanaamini jinsi tunavyozirudisha zile pesa inachukua muda mfupi, kwa sababu jinsi gani anavyokuwa anahitaji hizo pesa. Mara nyingi, yani mara kwa mara inakuwa ndani ya masaa 2. Masaa 2 ndio mteja anaweza anarudishiwa pesa zake. Ikichukua zaidi hapo, basi bado tunaendelea kufanyia utafiti wa kina ili mteja asianze kurudi na lalamiko lingine.